Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.
Maelezo. Niachane na pepa hii nikupe maelezo ya dakika moja kuhusu mkataba huu.
Haya.
Tulichokifanya, muda wa mikataba ilikuwa ni miaka 10. Ulivyoisha tulikaa kikao shuleni na mitasari ipo na wadau wale waliojenga awali na wale waliopangishwa sasa. Tukakubaliana sasa upangaji uhamie halmashauri. Mikataba ipo ambapo tulikubaliana kwamba badala ya shule kuendelea kupokea, halmashauri tutapokea. Tukaelewana na hawa wanaolalamika sasa kwamba wamenyang'anywa. Tatizo lililopo kwanza kwenye mkataba kuna content inayosema mkataba hii kwenye mkataba huu usiweke third party, kwamba umepewa wewe kama mkuu wa mkoa usimpe mtu.
Haya, ngoja mwanasheria. Kwenye mikataba yote tunayoingia, mtu wa kwanza aliyejenga hupewa kipaumbele unapotaka kurenew.
Yes. Yes.
Ni kwamba kipindi cha mkataba kimebainishwa kwenye aya ya 5, naomba kunukuu. Mpangaji ataendelea kupanga kibanda hata baada ya gharama za ujenzi kukamilika, endapo tu atatimiza masharti ya mkataba huu. Kwa hiyo huu mkataba ulikuwa ni continuous. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sitengenezi dharau anazozitengeneza msomi mwenzangu, mimi namheshimu, lakini naomba nieleze, namheshimu sana msomi mwenzangu, lakini
Arusha oye! Wanasheria oye! Ngoja tuone mabingwa hapa leo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkataba nilioshika ambayo nataka nimsogezee msomi mwenzangu kama ataweza kusoma, kama naomba nisome akiwa anauona. Mkataba huu utaanza 2012 na utaishia 2021. Nafikiri ametulia, amenielewa. Naomba mkataba wangu. Naomba mkataba, naomba niendelee.
Au usikimbize kama nani vile.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mikataba huwa ina sifa, yani zile characteristics of a contract. Huu umeandikwa kwa kutaipiwa, alafu sehemu nyingine kwa mkono. Hapa mkataba huu umeanza 2012. Sasa unapungua sifa ya kuitwa kuwa ni mkataba.
Unapoteza sifa ya kuwa contract. Kwanza kila mkataba kuna kusaini kila page initial.
Yes.
We blaza umeandika kwa maandishi.
Naomba nimalizie mheshimiwa. Nimekwenda kwa sehemu moja ambayo kitaalamu tunaita jurat. Hii ni sehemu ya attestation, kwamba mkataba lazima ushuhudiwe na mtu mwenye sifa ya kushuhudia mkataba, ambaye kisheria anakuwa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ambaye vile vile ana cheo cha kamishna wa viapo kwa mujibu wa sheria ya viapo ya mwaka 1966 na marekebisho yake ya mwaka 2002.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa mkataba huu haujauishwa na wakili ambaye ni kamishna wa viapo.
Leo mambo juu ya mambo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kikao chako cha leo, mkoa hauhami. Mkoa utakuwepo, mimi nipo. Mwanasheria professional. Naomba nieleze ninachokieleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unisikilize hicho.
Bwana umepigwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Umepigwa sana brother.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba
Umetolewa noka. Yaani hapa hakuna hata aliyesaini, hakuna jina na jina cheo hata tarehe haipo. Imeandikwa mwanasheria H wilaya Arusha basi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unitendee haki, unipe nafasi.
Mimi Nakupa nafasi au mkataba unakupa nafasi?
Naomba unipe nafasi against that.
Arusha oye! Arusha oye! Baraza, sikiliza bwana. Ngoja. Kwani mliishiwa wino wakati mna type?
Swali zuri mheshimiwa hilo. Mikataba yote itakayoletwa na hao wazee yote, narudia yote, imeandikwa mkono na mkono hapo. Sio sisi tulikuta.
Haya, hapo hapo.
Yes.
Kwa maelezo hayo, unaona unafaa kuendelea kwa mwanasheria au tukutimue?
Kabisa naendelea nafaa.
Hatuwezi kuendesha hivyo. Yaani wewe kama
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.